Sababu au visababishi vya kansa inaweza ikawa ni bakteria au virus. Lakini tukizungumzia kansa ya mlango au saratani ya shingo ya uzazi, yenyewe hii inasababishwa na virusi ambavyo vinaitwa human papilloma virus.
Nyinyi mnajikuta mna take interview kwenye mtihani mnauliza haya.
Lakini kuna sababu ambazo zinasababisha, yani zinakuwa zinamweka mwanamke au mwanadada kwenye hatari ya kupata haya magonjwa. Lakini sababu kubwa kabisa au visababishi hatarishi ambavyo vinamweka kwenye hatari ni pamoja na kuvuta sigara, lakini pia mimba na kuzaa mapema kabla ya umri wa utu uzima, lakini pia kuwa na shughuli za mapenzi kwa wanaume wengi, yani anakuwa anafanya mapenzi na wanaume wengi sana.
Na YouTube yake channel anaitengeneza. Sasa kuna YouTube saizi hamna. Au unasemaje? Sasa kuna mambo mengi ya kufanya au sio mitihani ndio unasumbua.
Hii inamweka mwanamke au dada kwenye hatari ya kupata saratani ya shingo ya uzazi.
Basi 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 na channel tofauti ya ajabu ajabu.
Kwa hiyo zipo njia nyingi za kujikinga na inawezekana kabisa mtu akadhibiti hali hii. Kwa hiyo wewe au